Hatukuona ugumu wa kutisha, japo popote kwenye mashindano lazima sehemu fulani itaonesha ugumu, lakini kutokana na namna ulivyojiandaa ugumu ule unaonekana wepesi. Na siku zote watu wa mpira tunasema kwenye ugumu ndiko kwenye wepesi, na ndivyo hivyo ilivyokuwa. Ukiangalia trend ya JKT Queens, namna tulivyoshiriki yale mashindano, tukicheza michezo ya awali katika kundi, na sisi tukiwa kwenye kundi B, kundi ambalo lilikuwa na timu nne. Tulianza mechi ya awali dhidi ya AS Kigali kutoka Rwanda. Wao walitutangulia dakika ya 4 tu wakapata goli, goli ambalo lilidumu mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika dakika 45. Lakini tulivyoingia katika kipindi cha pili tulishambulia na hatimaye tukasawazisha lile goli, lakini tukaongeza goli la pili. Ikafuata mechi ya pili dhidi ya New Generation kutoka Zanzibar. Ni mchezo ambao ulikuwa mgumu sana, tofauti na jinsi watu walivyofikiria kwamba New Generation ilikuwa ni timu iliyoonekana ni dhaifu katika yale mashindano, lakini tumekuja kuwafunga goli 1-0 katika dakika za kuelekea mwishoni. Kwa hiyo ule mchezo ulikuwa mgumu kwa maana kwamba New Generation waliingia wakiwa wamekamia kutaka kuonesha kwamba wanaweza. Kwa hiyo hapo tukapata ugumu, lakini tukawa tumeshinda. Mchezo wa tatu katika kundi ambao ulikuwa wa mwisho, badala ya kuchezwa kwenye ule uwanja wa Omondi Lugogo pale Kampala, ulihamishiwa kwenda Jinja, ukapigwa katika ule uwanja wa Fufa International Center FTC, kwa maana ya kukwepesha kupanga matokeo. Ule mchezo tuliweza kushinda pia kwa goli 1-0. Na tulipomaliza michezo kwenye makundi, kwa maana tumeongoza kundi letu B tukiwa na alama 9 na wenzetu Vihiga kutoka nchini Kenya wakiwa na alama 6. Kwa hiyo tukaenda hatua ya nusu fainali kama vinara katika kundi B. Kule tukaenda kukutana na Buja Queens kutoka Burundi. Ni moja ya mchezo ambao pia ulikuwa mgumu sana, kwa mgumu mno, lakini huwezi amini, mchezo huo tuliweza kushinda kwa magoli 3-1. Buja Queens waliongoza dakika 45 na sisi tumekuja kupata goli dakika ya 52, goli la kusawazisha. Wao walifunga mapema dakika ya 10, tukasawazisha dakika ya 52. Angalia namna ambavyo tension ilikuwa tayari kwa vijana, tukihofia sasa hali itakuweje, lakini dakika ya 52 tukasawazisha, dakika ya 71 tukaongeza goli la pili, dakika ya 90 kujumlisha 3 kwa maana ya dakika ya 93 tukaongeza goli la tatu. Kwa hiyo tukatoka na ushindi mkubwa katika mchezo ambao ulionekana ni mgumu.
Sawa, Masau, tunaona mmechukua ubingwa wa Tanzania wa ligi ya wanawake, ndio kilichopelekea nyinyi kwenda kushiriki mashindano ya CECAFA, lakini kilichochagiza kuchukua mashindano ya CECAFA, inaonekana kuna maingizo mapya ambayo mmeyaingiza kwenye timu yenu, lakini inatajwa kwamba maingizo haya mapya ni maingizo ambayo yameingia kwa mkopo. Labda mkopo huo wa wachezaji hao ambao wameingia ni wa muda gani?
Siku zote unapokuwa na mipango, mipango yako unaiweka katika hali iliyo sahihi, na ukiona mchezaji amechezea timu fulani ujue kwamba ana usajili ambao umekamilika na unakubalika. Na kumbuka haya ni mashindano ya CAF, lakini ukanda huu wa CECAFA. Kwa hiyo usajili wa wachezaji hawa unatambulika kuanzia kwenye nchi yako unakwenda mpaka ngazi ya CAF. Kwa hiyo wachezaji wote ambao sisi tumewatumia kama wachezaji wetu katika mashindano yote tuliyoyacheza ni washindani halali, ni wachezaji halali wenye usajili unaokubalika, uwe wa mkopo, uwe usajili wa muda mrefu, bado ni usajili ambao unatambulika, na ndio sababu wakaweza kucheza. Kama kusingekuwa na usajili wa wachezaji hawa, maana yake ni kwamba wasingepata fursa ya kucheza. Kwa hiyo wachezaji wetu wote tuliokwenda nao katika mashindano haya na ambao tulikuwa nao katika mashindano ndani ya nchi ni wachezaji halali wa JKT Queens ambao wamesajiliwa kwa usajili unaotambulika TFF mpaka CAF. Tutaonesha uwezo na tutaendelea kuibua uwezo wa vijana wa Tanzania katika kucheza mpira wa miguu.
Na hii ndio sababu kwamba mnawalipa vizuri, wanakula vizuri, wanalala vizuri, posho nzuri, ndio sababu hata hawa waliopo kwa mkopo hawataki kurudi huko wanakozitumikia hizi timu.
Sisi kwa ujumla huduma zilizopo nisiseme mimi, ukiwauliza wenyewe watakwambia. Lakini kwa hakika huduma na stahiki za wachezaji wetu wanazipata kama yalivyo makubaliano, wanazipata kwa muda na wanapata na huduma nyingine za ziada. Kwa mchezaji akiwa kwetu anaridhika, na ndio sababu unaona wanafanya vizuri. Unajua kama hauna mawazo, mara unawaza hiki, mara sijui mshahara, mara sijui nini, huwezi uka mguu na akili vinatofautiana. Kwa hiyo hata ule uchezaji wako unaweza usiwe mzuri, lakini kama unahudumiwa vizuri, stahiki zako unazipata kwa wakati na zile ambazo ziko katika makubaliano unathaminiwa. Unajua unaweza ukawa unalipwa vizuri, unafanya kila kitu, unafanyiwa, lakini pengine uthaminiwi. Sasa hili likitokea hivyo, mchezaji hana stress, yuko vizuri, yuko nomo, lazima atafanya vizuri. Na sisi ndivyo hivyo tunavyofanya. Wachezaji wetu kwa kweli wako vizuri. Wanapokuwa kwenye kupambana, wanajua sasa tunaingia kwenye kupambana. Hakuna mawazo mchanganyiko, kuwaza, kufikiria, sijui ile litakuweje, ile litakwendaje, hapana. Kwa hiyo sisi tuko vizuri kila eneo.